Ishi na kila mtu vizuri, maana haujui huyu mtu anaweza kukusaidia wakati gani. Mara nyingi tunawapima watu kwa uwezo wao wa kifedha au kwa nafasi zao. Kuna mtu anaweza asiwe na fedha nyingi lakini akawa na uwezo wa kukuombea. Kuna mtu anaweza asiwe na fedha nyingi lakini akawa na ushauri ambao unaweza kukusaidia. Kwa hiyo ni vizuri sana kuishi na kila mtu vizuri, lakini pia kumheshimu kila mtu regardless ya nafasi zake. Na hata inapofika wakati unahitaji kuondoka kwenye maisha ya mtu kwa sababu moja au nyingine, let's say ni kazi, unahitaji kuacha kazi uende kufanya kazi nyingine, ni muhimu sana kuachana na huyo mtu vizuri, kwa sababu mara nyingi mtu anapopata opportunity nyingine anaona kama ile opportunity ya awali haina maana, na mwingine anaweza hata akaondoka kwa mbwembwe nyingi sana. Kuna wakati mtu anaweza asiwe muhimu kwako kwa wakati huo, lakini mbele ya safari kuna mahali unaweza ukamuhitaji. Kwa hiyo ili aweze kukusaidia kesho au ili uweze kumrudia kesho endapo utamuhitaji, ni vizuri sana unapoondoka kwake ukaondoka kwa namna nzuri. Lakini pia ni muhimu sana kumheshimu kila mtu na kuishi na kila mtu vizuri, kwa sababu kuna msemo unasema wanadamu si milima. Kuna wakati huwa tunakutana, inawezekana ikawa baada ya miaka 5, inaweza ikawa baada ya miaka 10, lakini ili huyo mtu aweze kuwa wa faida kwako kesho, ni muhimu sana ukaishi naye vizuri leo, na hata inapolazimu kuondoka kwake ni muhimu sana ukaondoka vizuri.